Bwana, hili ni balaa zito ambalo limeweza kutokea muda huu na of course limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia kuweza kukutana na taarifa kama hii ikiweza kuwa umuhusu celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye of course kiwanda cha muziki bwana kinazidi kutambua uwepo wake kila siku kutokana na ubunifu mkubwa ambao anazidi kuuweka, lakini pia namna ambavyo amekuwa akicheza na majukwaa katika stage akiwa na perform, na pia namna ambavyo amekuwa akipangilia mistari yake kwa lengo tu la kuweza kumvutia msikilizaji wake aweze kuupenda muziki wake katika level ya hali ya juu. Na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course bwana ameweza kufunguka mambo mazito zaidi ambayo amekuwa akiyapitia for this time around, na especially akiweza kuhit familia moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course ni mpenzi wake pia, na amekuwepo katika mahusiano ya kimapenzi for long time, na hivi sasa bwana ameweza kuonekana kama vile mapenzi yao bwana yanakozidi kuelekea, basi huenda akaweza ku break up very recently kutokana na mambo ambayo yanazidi kuibuka kila siku na skendo ambazo zinazidi kushika hatamu kuliko ile katika mitandao ya kijamii zikiweza kuwahusu ma celebrity wakubwa. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao wana influence kubwa, lakini pia wanazidi kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kila siku. So obvious chochote ambacho kina happen kuweza kuwahusu wao, basi kinakuwa kinapata attention ambayo ni hali ya juu sana, na idadi kubwa watu bwana wanazidi kuangalia issue hizi katika level hali ya juu sana sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili bwana Zuchu ameamua kuweza kulishare katika upande wake wa Snapchat, na limeonekana dhahiri shahiri kwamba limekuwa ni issue ambayo inamvuruga sana kiasi cha kwamba pia kuweza kumuingilia katika career yake ya music, kwamba ashindwe kuweza kuperform katika level hali ya juu sana, anakuwa ni mmoja kati ya maartist ambao wanaendelea kuprovide kitu ambacho ni cha level hali ya juu sana katika industry ya music, au kumfanya pia au ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya music. So hii ni issue ambayo imekuwa ikimwattack yeye direct, na ni issue ambayo ikimhusisha yeye na familia yake ya Diamond Platnumz. Nikizungumzia familia yake ya Diamond Platnumz, basi nazungumzia watu wa karibu zaidi wa Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa wakimzunguka kila siku, kuanzia mamake mzazi ambaye huyu watu wengi wamekuwa kumjua kwa jina la Mama Dangote, lakini anakwenda kwa jina la Sandra, moja kati ya nguzo yake kubwa sana, na tumeona mara kadha wa kadha bwana akiweza kuweza kumshauri kwenye baadhi ya vitu na pia kumtengenezea baadhi ya mazingira ambayo yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu wa muhimu sana kwa upande wake, na haswa kuweza kumsababishia yeye aweze kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo kuanzia kipindi cha way back mpaka hivi right now. Na kwenye journey ya Diamond Platnumz au safari ya Diamond Platnumz ya miaka 15 ya kimuziki since 2009 mpaka right now, basi mamake ameweza kuchangia katika level hali ya juu sana. That's why amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Diamond Platnumz na ni washauri wakubwa sana sana sana. Vivyo hivyo na familia yake, watu wengine ambao ni wa karibu zaidi, ambao of course wamekuja kuonekana kwamba hawa bwana wamekuwa wakichagiza reaction hii ambayo ameweza kuifanya Zuchu against Diamond Platnumz, yani kama vile kuweza kuhisi kwamba amekuwa akipitia manyanyaso makubwa sana. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambacho aliweza kufunguka live live kwa kuweza kukill out, kwa kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni kama amekuwa akimwacha mbele hivi maadui wao wanampiga yeye ili aweze kukaa nyuma, awe kama vile Zuchu ndo protector ya Diamond Platnumz, kitu ambacho of course alikuwa hajategemea kwa Diamond Platnumz, akiweza kuhisi kwamba maadui anapokuja kumwattack Zuchu basi anaweza kaingilia ili mradi aweze kusolve baadhi ya vitu kwa sababu ni mwanaume na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo, na imekuwa ni swala ambalo limeonekana linamkata sana Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo hizi ndizo ambazo zimeonekana dhahiri shahiri ndio zimekuwa chachu ya yeye kuweza kupitia nyakati ngumu zaidi ya kuweza kukataliwa na hata ndugu wa Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa karibu na yeye, na of course wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo yamekuwa ni magumu sana yeye kuweza kutimiza ndoto zake hizo, ikiwa ni kupata mtoto na Diamond Platnumz ambayo of course imekuwa ni ndoto yake kubwa sana, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuolewa na Diamond Platnumz kabisa na kuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Kitu hivi bwana imeonekana imekuwa ni vigumu sana kuweza kutimia kwa hivi karibuni kwa Diamond Platnumz, kutokana pia na cloud ya watu ambao inamzunguka imeonekana dhahiri shahiri inaenda kinyume sana na ndoto hizi ambazo Zuchu amekuwa nazo na amekuwa akizifikiria mara kadha wa kadha. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imechukua nafasi kubwa sana hii issue katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia katika level ya hali ya juu, na imekuwa ikihusisha hii issue bwana na vita kali ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa celebrity wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, na haswa ni katika swala lao la kimahusiano ya kimapenzi ambayo of course bwana limeonekana limekuwa sasa hivi lina ingiliwa na mambo mengi sana. So imekuwa ikionekana kama vile familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimchukulia Zuchu kama ni mtu ambaye anatafuta nafasi hizo imradi tu aweze kupata nafasi kubwa sana kwa Diamond Platnumz, especially ya kuweza kuhakikisha anaolewa kabisa, na akishaolewa basi anakuwa na access ya mali ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzitafuta, na hizi bwana zitaweza kumfanya bwana yeye aweze kupata percentage fulani pale ambapo ikitokea misconception ya kuweza kugawana kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course imekuwa kama ni namna fulani hivi ya kutaka kumzuia Zuchu asiweze kutimiza ndoto hizo ambazo of course zimekuwa zikionekana kwamba nyuma yake kuna image hiyo ambayo yeye hajataka kuionyesha direct kwa namna moja nyingine. So wakati Zuchu akiulizwa na anafunguka direct kwamba yeye anampenda sana Diamond Platnumz, lakini anahitaji kuweza kuolewa kabisa ili kupata uhakika kabisa, kwa sababu umri wake sasa hivi unazidi kwenda kwa kasi zaidi, na anahitaji kuweza kujenga familia na anahitaji kuweza kuitwa mama, na mtu sahihi anayemuona basi ni Diamond Platnumz. So anapoona vipingamizi vinazidi kuwa vikubwa, ni kitu ambacho kinakuwa kinamkata sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.